Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alaliyu alazim alghafuru rahim alaliyu alhakim qada faasqama alsahihi waafi alsaqim وقدر فأعان الضعيف وأوغى القويم وقسم عباده قسمين طائع وأثيم وجعل مآلهم إلى دارين دار النعيم ودار الجحيم فمنهم من عصبة من الخطايا كأنه في حريم ومنهم من قضى له أن يبقى على ذنوبه ويقيم ومنهم من يرتد معاصي إلى الرعيم العمل بالخواتيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kufika katika darsa zetu hizi maalum za kuweza kuelimisha na kuwafahamisha watu kwa yale matatizo ambayo watakayoyapata katika njia mbalimbali. Ujue binadamu ana mashambulizi tofauti katika maisha yake, na hakuna shambulizi kubwa ambalo binadamu anatakiwa aliangalie sana kama shambulizi la ibilisi katika maisha yake, au shambulizi la kiumbe ambaye humuoni katika maisha yako, na kusudia shetani. Maana shetani ana mambo mengi ya kukupotosha katika dunia, lakini ana mambo mengi ya kukuweza kukuharibia katika maisha yako kwa ujumla, aidha kimwili au kiroho. Anaweza akakuletea dhiki, akakuletea shida. Tuachie binadamu ambaye amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye anaweza akasogea katika maisha yako akakuletea mabalaa, kwa maana yeye akapitia mgongo mwingine, akapitia njia nyingine, aidha labda ya uchawi, labda ya uadui, hasadi, sawa. Lakini shetani moja kwa moja yeye anaweza kukuhimili vizuri ikiwa mja wewe labda una ibada na labda umekaa, yani tunasema uko wazi, yani mwili wako uko wazi kabisa, kwa sababu anapokuingia katika mwili wako wewe huwezi kumuona. Kwa hiyo huleta madhara zaidi kuliko hata huyo binadamu wa kichawi, kwa sababu huyo mchawi hawezi akafanya jambo lake lolote isipokuwa apate msaada kupitia jini au apate msaada kupitia nani? Yule shetani ambaye amekuja ndani ya maisha yako. Kwa tunajua umepata maradhi mengi, umesumbuliwa na wachawi kwa kipindi kirefu, umeteswa na mitihani ya kimaisha, umepata ugonjwa ambao hautibiki. Kila mahala unapokwenda unatibika, alafu baadaye ugonjwa unarudi tena. Jini ametolewa karibu mara 10 mara 30, lakini kila mwaka jini ule anabadili mitambo tu. Leo kaja Subiani, kesho kaja Makata, kesho kaja nani, ana change kwa kadri ya ule ulimi wake kuzungumza uongo. Kwa hiyo sisi tuko hapa Vikindu, Tanzania, Magogo Matatu. Kazi yetu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo ambayo unayo, ikiwa una uchawi, ikiwa una sihr, ikiwa una majini, ikiwa una mikosi tu ambayo mikosi ile haitoki katika maisha yako, basi inshallah unapokuja hapa tunakuombea dua. Na watu wengi sana waliokuja hapa kuombewa dua, wengi wamefanikiwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ambayo tunayowapa na zile njia ambazo tunazopita katika kukusafisha au kukuondoshea mabalaa mbalimbali katika uhai wako wa maisha. Kwa hiyo inshallah tunakukaribisha kituoni kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, uje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondosha mitihani ambayo unayo. Leo tupo katika masala ya ndoto. Kama tunavyosema, mada zetu zinakuwa tofauti kila siku na kila wakati ambao tumepata nafasi ya kuweza kueleza yale mambo ambayo binadamu yanamkabili katika hali ya kawaida. Tunakwenda katika ndoto, na ndoto kama tunavyojua au kama nilivyoeleza kwamba ndoto zina bishara mbalimbali, sawa? Ndoto zina maana mbalimbali. Ndoto unataka kujua jambo fulani, basi kuna jambo labda litakuwa lina maana fulani, labda ikija jambo fulani katika usingizi wako.
Kunakuwa kuna maana fulani. Ma yaraka min mulqi ru'ya, na ndio maana mtu anayeota anaitwa mfalme wa ndoto, kwa sababu tayari ameshakuwa ana hisabu za lile ambalo kaliota. Kwa hiyo ma amila Allahu ta'ala fi nu'satin ummul kitab wal imma, inakuwa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea yule muotaji kwamba huwa anaota lile jambo. Min dhurubi amthali alhikmata likulli shay'in min al-ashya'i mathala al-ma'luma, katika jambo ambalo atakaloliota ndani ya ndoto, kila jambo litakuwa lina mambo yake na lina sehemu maalum, au limekuja katika usingizi wake kwamba lile jambo ni jambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa ila akhiri, yani itakavyokuwa lilivyo itakavyokuwa. Arruya allati tasba'u bishahada wa taghlaba ash-shahidu 'alayha fayaj'al ash-sharri khairin wal khairi. Lakini mtu anaweza kuona ndoto katika usingizi wake akawa hajui kuijalia ile ndoto kwamba ni ya shari au ni ya kheri. Lakini kuna ndoto za kheri na kuna ndoto za shari. Kama yara an yadhriba aldhununi, kama mtu kuona labda anapigwa, anafanyishwa mambo makubwa, walfahshai walmunkar, kuna mambo makubwa mabaya yamemtokea ndani ya ndoto. Kwa hiyo anataka apate bishara maalum ambayo bishara ile itaweza kumsaidia katika uhai wake wa maisha. Leo nakwenda kuzungumza ndoto ambayo mtu akilala usiku akiota nyoka. Kwanza lazima tuelewe kuota nyoka katika usingizi ni tatizo, kwa sababu ni moja katika majini au moja katika ndoto ya kichawi. Man raa minkum thu'ban fahuwa min hadimu sihr. Katika ndoto mtu akiota nyoka basi ajue ni nini? Ni dalili katika dalili za uchawi au dalili za jini, kwa sababu kuna majini ambao nitawaelezea katika ndoto hii wanapenda kuja ndani ya usingizi wako kupitia alama ya nyoka. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao ndani wakilala usiku katika vitanda vyao huwa wanaota nyoka, kwa hiyo anisikilize vizuri, ajue nyoka ambaye anamuota na rangi yake na dalili zake. Je, mtu huyu atakuja kuwa ana bishara gani au dalili gani kwake? Kwa hiyo nyoka ismi, kwamba tunasema nyoka ni uchawi, na uchawi haumaanishi kwamba labda kaupata labda sehemu fulani kapata hivi. Yule nyoka anakuwa kama ni bishara kwako kwamba anakuja kukuonesha kwamba mimi nimetumwa kwako kwa sababu ya uchawi. Na ndio maana kuna wengine ndani ya ndoto huwa wanazongwa na nyoka, kuna wengine ndani ya ndoto huwa wanaona wanaliwa na nyoka, kuna wengine ndani ya ndoto wanaona vijoka vidogo, vijoka vikubwa, kuna wengine ndani ya ndoto wanaona yale anakonda majoka makubwa yale yanawafukuza katika bahari, au wanaona nyoka. Zile zote ni dalili katika dalili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha au unaletewa au yule mtu anajaribu kukuletea kama ule ni ubaya ambao unakuja katika maisha yako. Kwa hiyo tuangalie ndoto hii ya nyoka ni ndoto ya aina gani. In kana kathira dasami huwa miqayatun nafiyati dunya, watu wengi ambao wanalala katika ndoto zao katika dunia hii, wa as'adahu idha kana bighairi dasim, wanapata vitu vingi ambavyo hawajapata uchambuzi katika kuviona vitu hivyo. Faman raa, basi mtu katika usingizi wake, hayatan wa arfatan raa misla qizzatin turadduha, akiona kuna vitu vimekuja, taawilu bil asma, vimekuja kwa majina fulani, yani vimekuja vitu lakini vitu vile vinajulikana kwamba hichi ni kitu fulani, lakini mtu kalala kile kitu amekiona katika njia ambayo ya wazi, manake sawa, njia ambayo ya wazi kabisa, yadullu ala aktharin kulliha, basi ajue kwamba hicho alichokuona pengine kina athari tena kubwa mno. Asiangalie tu kwamba kaona kitu fulani halafu akaona nimekiona ndani ya ndoto tu, lakini athari yake kitu aina gani? Athuban, ismi ya nyoka katika ndoto, yadullu fil manami ala rajuli walwadi wa rubbama aladawa. Mtu anapoona nyoka sawa ndani ya ndoto yake, basi ajue huo ni uadui tena mkubwa mno ambao umekuja min al-ahli wal azwaj. Uadui huo utakuja katika watu wake wa familia pamoja na mkewe. Yani mtu anapolala akaona nyoka, haimaanishi nyoka wa aina gani, lakini kalala kaona leo nyoka, kesho kaona nyoka, kesho kutwa kaona nyoka, basi rubama ta'ala al-adawata min al-ahli wal azwaji, huo ni uadui mkubwa ambao utakuja katika familia yake pamoja na watoto wake. Yani uadui mkubwa ambao utakuja katika familia yake na watoto wake Pamoja na watoto wake. Warubama janat tajiran husuda shar'i wa thu'bana, kwamba mtu na hata kama anakuwa tajiri sawa, kwa mfano labda alikuwa tajiri ana mali fulani, lakini husudatan saria, basi mtu akiona nyoka anakuwa ni mtu ambaye amehusudiwa. Kina mama ambao wanaona nyoka, wanaume ambao wanaona nyoka katika ndani ya ndoto, basi ujue hiyo ni hasadi tena kubwa sana, na kuna kuwa anguko kubwa la familia na watoto na wewe mwenyewe katika biashara yako. Wa thu'ban almaa min aumi lidhalim au alamati alhakim, lakini mtu anaweza kuona nyoka yupo ndani ya bahari au nyoka yupo kwenye bahari. Sasa maana yake nini? Ukiota nyoka yupo katika bahari, basi ujue dallat ala thalab bari'un min almarad biha sharri, huyo ni nyoka ambaye anakuwa ni jini. Mara nyingi nyoka ambaye unamuona ndani ya usingizi anakuwa ni jini bahar. Nikisema jini bahar, wanafahamika wale majini ambao wanazuia uzazi, sawa, wanazuia hamu ya tendo la ndoa, sawa, wanazuia labda mwanamume kuweza kufanya tendo la jimai na mkewe vizuri, sawa, wanazuia kuolewa. Ina maana mtu katika ndoto akiona nyoka yupo katika bahari, fa huwa umri dhalim au alamati alhakim, basi ajue kuna udhalimu mkubwa ambao unatokana na huyu jini anaitwa jini bahari. Kwa hiyo mtu akiona katika bahari nyoka ndani ya ndoto yake, basi ajue kwamba ana matatizo ya jini bahari. Kama nilivyomuelezea, jini bahari ana vituko vingi ambavyo vitamsababisha mwanadamu yule kuweza kuharibikiwa katika uhai wake wa maisha. Waman raa annahu mulku thuban, sawa, fa innahu yasibu sultanan adhima. Lakini mtu katika ndoto akiona anamiliki nyoka, kuna mtu anaweza kuona ndani ya ndoto kwamba anamiliki nyoka, sawa, athalabu adhiran muhtal min kathiri bizufani fi dini wa dunia, akaona nyoka wengi wamewamiliki katika ile ndoto yake, yani kaona manyoka anawafuga tena wengi sana. Yazarri'u tha'ba alkhasim qurbatan fa in thalaba asabahu wajaa alazwaji, basi ajue thalaba asabahu far'un, basi hao nyoka aliyowaona ndani ya usingizi wake kwamba sio nyoka wa kawaida, wataondoka. Yani mtu anapoona ndani ya usingizi nyoka, basi ni sababu ya kuondosha furaha yako katika maisha. Hii ninazungumza wazi kabisa, yani haina kuficha wala kupepesa macho kwamba mtu akiona anafuga nyoka ndani ya usingizi wake au ana nyoka wengi kawaona ndani ya usingizi wake, basi ajue furaha inaweza ikaondoka katika uhai wake wa maisha. Wa min ath-thu'bani isabatu imra'atin yuhibbuha habban sa'ima, lakini mwanamke akiona nyoka usiku, lakini nyoka yule anageuka mtu, maana yake mtu yule anampenda yeye. Yani unaweza kulala mwanamke akaota nyoka, lakini nyoka yule hafla akawa mwanamme, mwanamme yule akawa anatembea naye ndani ya ile ndoto yake, basi ajue kwamba huyu sio nyoka, basi ni wale katika wale majini ambao tunasema albiharu aladabi, wale majini bahari ambao katika ile namna ambayo nimeitaja katika kipindi kilichopita kwamba wao wanaweza kujigeuza nyoka katika ndani ya ndoto, halafu unamuona hasa yule mwanamke anaweza kutembea naye na tendo la ndoa, lakini mwanzo anamuona nyoka, lakini baadaye yule nyoka anageuka kuwa mtu. Hii ndoto wanaota sana wanawake ambao labda wana majini bahari, kwamba anaweza kumuona nyoka halafu baadaye kamuona mtu, yani nyoka yule yule aliyemuona anageuka kumuona mtu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo anakuja yule mtu anamchukua, anaenda naye baharini kule, anatembea naye, lakini hafla tena anamuona kageuka tena nyoka. Ina maana tayari kwamba yule jini anakuwa tamathili wal alwani almukhtalifa, anajileta katika usingizi wake katika rangi tofauti, anajigeuza mara mtu mara nyoka, mara mtu mara nyoka. Kwa hiyo hiyo ni sababu kwamba yeye ana matatizo hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, ambaye labda usiku ukiona nyoka baadaye kageuka mwanamme ukasema hii hali ya kawaida, hiyo sio hali ya kawaida. Huyo ni jini katika majini ambao unawaota ndani ya usingizi wako. Lazima upate visomo, lazima upate kisomo maalum cha siku 7 maalum cha kuweza kumwangamiza huyo jini bahari biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa in raa sharbatun min tha'labi bari'un min marad idha kana biha wa illa dhahaba anhu ghammin. Lakini kuna mtu katika usingizi wake anaweza kulala akamkuta nyoka anakunywa maji, yani kamkuta nyoka usiku kalala, kamuona nyoka labda katika labda beseni labda au katika mto kalala, au kamuona labda katika sehemu ya maji labda au baharini, kamuona ule nyoka anakunywa yale maji, bari'un min almaradh in kana biha, basi ajue huyo si nyoka wa kawaida, amekuja kuleta maradhi ndani ya mwili wake. Yani ukiota wewe usingizini nyoka, lakini nyoka yule anakunywa maji, lakini nyoka Kubwa kabisa la kutisha la maana, basi la kunywa maji, basi ujue kwamba hiyo ni dalili katika dalili ambazo sawa utapata maradhi, na hayo maradhi yatasababishwa na yule mdudu, kwa sababu yule ni jini amekuja katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kwamba uletewe maradhi. Ina maana basi tayari yule jini anakuwa ni mtihani, kwa hiyo lazima ufanye dua kuweza kumtoa yule jini asije akasababisha madhara ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kumuona kwako ndani ya ndoto kwamba anakunywa maji, hiyo ni sababu ya maradhi. Wa in raa thubanan asaba fi nafsihi hauna, lakini kuna mtu anaweza akaona nyoka amemzonga ndani ya mwili wake ndani ya ndoto. Yani unaweza kuwa umelala lakini usiku ukaota nyoka amekuzonga usingizini, yani kakuzonga nyoka. Sawa, nyoka yule kakuzonga. Wa fi malahu nuqsanan wa ba'dhuhum thalaba munajjimi au tibi, basi yajue mtu anapozongwa na nyoka katika usingizi wake, wa fi malahu nuksanan, katika mali yake ataweza kupata yani hasara mno, tena hasara kubwa mno, yani mali zake zitaingia nuksi tena mbaya. Yani ukiota nyoka amekuzonga ndani ya usingizi, basi mali zako zitapata nuksi mbaya. Wa baadhuhum thalaba munajjimi, na baadhi ya nyoka wanakuwa thalaba almunajjimi, nyoka wa kuletwa kutumia uchawi wa nyota. Yani mtu akiona amezongwa na nyoka, basi ajue huo ni uchawi wa nyota. Yani mtu amekuja kuvurugwa katika mwili wake kutumia uchawi wa nyota, kwa hiyo amekuja kufungwa ili mradi asifanikiwe. Na hii ndoto ya kuota kwamba mtu kazongwa na nyoka ndo watu wengi wanaota, hasa wanaume na wanawake, kwa sababu akiota vile mtu hajui kwamba akiota kazongwa na nyoka athari yake nini, kwamba nyoka yule amekuja kukufunga. Wa baadhuhum munajjimin au tibi, kwa sababu nyoka wengi ambao wanazonga mtu huwa wanaletwa na munajjimi, wale wachawi wa tibi na wale waganga kuku au waganga washirikina. Yani mimi nikiamua, Mwenyezi Mungu anusuru, kwa mfano mganga, labda nikutupie wewe uchawi, nikuharibie maisha, nikufunge ufungike, basi usiku nitatengeneza nyoka, atakuwa anakuja ndani ya ndoto yako, halafu atakuwa anakuzonga mwili wako. Kwa akikuzonga mwili, basi ndo mambo yako yanafunga. Kwa hiyo kama yule nyoka anavokuzonga akakufunga funga, ndo mambo yako yanazidi kufungika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakuwa ukiamka asubuhi wewe ni tayari taabani, yani tayari ushafungwa na ule nyoka, unatafuta maisha ufanikiwi, kama kuolewa huolewi, kama kazi, kama kusafiri labda kama umesafiri labda upo katika nchi mbalimbali, basi kiza kitaenea huko, utapata misukosuko ya maisha na mitihani ya aina mbalimbali. Wa fi maluhu nuksana, mali zako zitaingia hiyo nuksi. Wa baadhuhum, na baadhi ya nyoka, raa annahu massi thalaban asabati fazaa. Kuna watu usiku wamelala, lakini anaweza masi faz'ata thalab, yani akaona nyoka, tena nyoka wa fadhaa, nyoka wa kutisha. Yani mtu kalala usingizini hivi, lakini ndani ya ndoto akamuona nyoka si wa kawaida, yani joka kubwa kabisa hilo, kaliona ndani ya ndoto limemtia faz'u, limemtia fadhaa. Minal jinni, basi huyo ni jini. Wa aqlu lahmihi maradhi, anakuja kula nyama yake kwa kumtia maradhi. Subhanallah. Kwa hiyo unaweza katika ndoto ukaona sawa nyoka si wa kawaida, ukalala ukashtuka, Allah, oh, nini we, nimeona nyoka ndani ya usingizi, nyoka kubwa limenikamata limenikaba. Faz'un min aljinni wa aql lahmihi, hiyo ni fadhaa. Jini amekuja kula nyama yako. Kula nyama yako si kwamba labda atakutoa ngozi ili uone, lakini amekuja kula nyama yako kwa maana amekuja kukutia maradhi. Sariul bardaa, basi mwili wako utakuwa baridi sana. Wa a'dha thalaba tufra bi khasmin au ghabara, nyoka kama huyu mara nyingi atakuwa ana khasmin wa abara, ana rangi zilizokuwa ni tofauti. Unaweza kumuona mweusi, ukamuona labda na rangi nyeupe, ukamuona ana rangi ya kijani, ukamuona rangi zile nyeupe. Wa min da'i thalaba rizqin imraati yuhibbuha, lakini kuna nyoka mwanamke anaweza akamuona ndani ya ndoto nyoka mwembamba sana, yani nyoka mwembamba, kichwa chake cha kawaida, lakini yeye mwenyewe mwembamba. Wa haqi rajula an yati fiha kaannan adhraba wa qala anta saib, basi ajue kwamba nyoka huyo hana wema katika ile ndoa kumjia, hana wema, amekuja kuleta dhiqi anil afraa wal mustada min ashitaiha, amekuja kumletea dhiki katika maisha yake, hasa maisha ya ndoa. Unaweza kumwona nyoka mwembamba mno ndani ya usingizi wako, ukashangaa huyu kabona kakonda sana huyu nyoka, lakini nimemwona ndani ya usingizi wake. Wal afdha al muraddiha fi shitai ala al humumi wal ghumum, basi amekuja nyoka huyo kuleta zile hasari kubwa, na hasa katika ndoa. Na watu wengi sana ambao wanaota Nyoka katika ndoa, tuangalie ndoa zao zilivyokuwa zina matatizo makubwa, yaani hawana raha ya ndoa. Mtu akilala usiku kaota nyoka, na watu wengi ambao walitupiwa uchawi hawana raha ya maisha. Akifumba jicho kaona nyoka, anafukuza nyoka, kaona vijoka vidogo, vijoka vikubwa, nyoka wa aina mbalimbali. Kwa hiyo akasema kwamba Sheikh Ibn Sirin kwamba hili ni tatizo kubwa ambalo mtu anatakiwa yanqati fi kulli ibabi wa laysa lahu hinin min jawdhi yufsada, ajue kwamba ufisadi mkubwa ambao unatokana kwa mtu mwenye kuota ndoto za nyoka kwamba uwahiwe kwa haraka, yani haraka kabisa uwahi kwenye tiba ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi kwamba uweze kurudi katika hali ya kawaida. Fahuwa ibnaiha min saliyat illa ma kana minha ismun makruhu, lakini kuna nyoka hawa wanakuwa wana majina mbalimbali au wana namna mbalimbali, sawa, kwa sababu tukiangalia nyoka katika usingizi kwamba kila nyoka ana bishara yake na kila nyoka anakuja kwa namna ambavyo katumwa katika ndoto. Kwa hiyo anakuja katika ujio ambao upo, lakini tuanzie zile rangi ambazo labda mtu anaweza kuona ndani ya ndoto, basi ajue kwamba kumbe rangi fulani shekhe amesema ina bishara fulani, nyoka huyu ana bishara fulani. Tuanzie na launul aswadi, rangi nyeusi. Launul aswadi ala athiyabu alladhi yadullu ala nilati as-sihr, mtu kuona rangi nyeusi ya nyoka basi ni bishara kubwa ya uchawi. Kama alaka min khusubati ala zar'i wal harakati wa ala nasbi liman yakna alaka min ummati almar'a, kama vile mtu anapoona usiku nyoka mweusi basi ajue kwamba ni tatizo kubwa hasa la masala ya kichawi, na unakuja hiya alladhi ziyadatun uzma sururiha, uchawi ule unakuja kwa ghafla, tena uchawi unakuja kwa moja kwa moja. Yani ukiona nyoka mweusi ujue ni uchawi moja kwa moja, na uone kila siku nyoka mweusi, unaona nyoka mweusi, unaona nyoka mweusi, basi wasururu laha washimatu mahalan min ji'ati alajmi, na mali yako itazidi kuharibika kwa sababu nyoka yule mweusi amekuja kuharibu. Wa fil asfar minhu faminhum man kariha minhum man ila alhuzzi wal asfar yakrahu, lakini nyoka mweusi ana dalili moja, anaweza kuwa mkubwa, anaweza kuwa mdogo, anaweza kuwa si nyoka wa kawaida, yani katika usingizi, lakini unamuona kwa hali yake nyeusi. Imma thiyaba alkatani, basi nyoka huyu hiyo ndo rangi ambayo anakuja nayo. Wa fi dunia, katika dunia. Walbardata alkhubrata alawqa bitawil adhuqi ila albardata almuhafadha, basi ajue mtu kuihifadhi ile ndoto ya nyoka, ili mradi ajue kwamba rangi ya nyoka aliyeota ni rangi fulani. Kwa hiyo rangi fulani ile ya nyoka, yule mfasiri au yule muabiri ambaye atafasiri ile ndoto ataweza kumwambia uchawi ule labda umetokea wapi, asili yake nini, kwa nini kaota nyoka yule. Na maana haya ni mambo sasa ya yule mfasiri wa ndoto, ili mradi aweze kujua nyoka yule wa rangi ile imetokana na uchawi gani katika ile ndoto baada ya kumbashiria. Na maana tunasema kwamba mtu anapoota ndoto yoyote lazima aje kwetu sisi tuweze kumpa bishara kuliko kwenda kwa washirikina ambao hawajui elimu hizi wakamtafsiria wanavyojua wao. Cha muhimu tu kwamba ajue, akishakujua atajua sasa ajitibu vipi, atajua afanye dua ya aina gani. Unaweza hata kumwelekeza kwamba huo uchawi basi fanya mubtilatu sihri, fanya dua ya kuondosha uchawi, dua ile inakuwa kadhaa kadhaa kadhaa. Basi inshallah ikiwa anaweza huko alipo, kama iko Marekani, kama iko Ulaya, kama iko Arabuni, kama iko sehemu yote, akafanya dua, na Mwenyezi Mungu yuko kokote. Sisi tunafanya visomo kuwafanyia watu hata wako katika nchi mbalimbali za duniani na wanafanikiwa katika kuombea dua. Kama mwenyewe anaweza au ana watu wake, basi fahima, sisi tunakupa tu ile bishara ambayo wewe inakujia katika usingizi wako, ili mradi ujue na uache shirki biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo hii ni nyoka aina rangi nyeusi. Wa min al-aswad thiyabaha fasakka ala al-ahmari au al-abyad mata'an yatla biha alayhi ba'd. Lakini kuna mtu anaweza kuota nyoka, lakini nyoka yule rangi yake nyekundu au rangi ya kijani. Yani unaweza kulala usingizini ukaota nyoka rangi nyekundu au rangi ya kijani, na maana rangi ni mbili sana. Yani kachanganya nyoka yule, yani ana rangi nyekundu, ana rangi ya kijani. Asema farhan min furu'inna hadri wa qahra illa fil diyari wal huzn wal hariri killa athiyabu sudi liman yata'abba labsa idha sabat makruhu. Basi ujue mtu mwenye kuota nyoka wa kijani na nyoka la, basi ajue hiyo ni damu ambayo itamwagika katika ukoo wao. Yani katika ukoo wao kuna uchawi ule wa kutolewa kafara watu. Yani wewe ukiota nyoka amekuja ndani ya ndoto ana rangi mbili, basi ujue ni uchawi ambao utakaokuja kuangamiza familia yako, aidha mtoto ataondoka au baba au shangazi au mtu yoyote yule, kwa sababu yule nyoka Amekuja na bishara mbili, amekuja na rangi ya damu, amekuja na rangi ya kijani, ambayo rangi ya kijani anasema dalilul mauti, ni dalili ya mauti ya kifo. Lianna ahla almaridhi yalbasuna dha'fata min ammi, kwa sababu hii chani kiwichi au rangi ya kijani ndio rangi mara nyingi sana hata yule maiti pale panapochimbwa panaweza kuwa labda pana majani ya rangi ile ya kijani. Na maana sisi tumewekewa katika dunia miti, lakini miti ile ni rangi ya kijani, na mara nyingi makaburi yetu sisi kunakuwa kuna miti sawa, miti rangi ya kijani, na mtu mwingine anawekewa sawa katika kaburi lake mti ule unakatwa, inakatwa chini na juu, anawekewa ile kujulisha kama hapa kuna kaburi, lakini mara nyingi inakuwa ni rangi ya kijani. Kwa hiyo ile rangi ya kijani na rangi ya nyekundu, kwa hiyo ni dalili katika dalili kwamba kuna mauti yatakuja katika familia yenu. Aidha hayajulikani mauti yale kwamba ni kheri ya Mwenyezi Mungu au kuna uchawi. Maana kuna mauti mengine tunasema kwamba yanasababishwa, maana ni visababu kwa mtu kuumwa sana, kuugua sana, halafu anapotea. Mwenyezi Mungu anamchukua kwa sababu yeye ndiye mwenye kuua, yeye ndiye mwenye kuua, mwenye kufisha na mwenye kufufua. Lakini kuna watu wanasababisha yale apitie pitie yale maudhi mpaka kalazwa kitandani miaka 10, miaka 20, kakaa na kidonda miaka 10 mpaka kakatwa mguu, kakatwa sikio, kakatwa, yani kuna vile anapitia mateso katika dunia kwa sababu ya wanadamu ambao wametoka katika neema ya Mwenyezi Mungu, wamekubali kuingia katika uchawi. Kwa hiyo mtu akiona nyoka mwekundu na rangi ya kijani, basi ajue ni dalili katika dalili za mauti. Lakini kuna nyoka mwingine dallat ala thiyabi almanfudhati wilwilaya ala alarwah almun'ima. Mtu anaweza kuona nyoka katika usingizi wake, nyoka yule akawa mnene mno, yani joka hilo kubwa, kwa sababu nyoka anajulikana saizi yake, labda kuna wengine wakubwa zaidi, wale kina anaconda wanajulikana, lakini kaona nyoka lakini nene, si la kawaida. Halafu wahazni thiyaba duna almuhajjarati launiha, kwamba akamjia ndani ya ndoto, alafu yule nyoka akawa anatamani kummeza yule mtu ambaye kamuotea ndani ya usiku. Yani unaweza kuona joka usiku alafu linataka likumeze wewe, kaja katika chumba chako joka kubwa, alafu linataka likumeze. Anasema shekhe, wa hadhanatin alayhi isabati ahla almanfuzati jibbat alwidana dabaha in kan sana'ata min shay al-amr asbar khairi, ikiwa kuna jambo lolote lile la khairi ambalo amelifanya au anataka kulifanya, basi litafikwa na shari. Yani ukiona nyoka usiku anataka kukumeza, basi ujue jambo lile kama ni la kheri umelipanga katika maisha yako, basi kuna jambo la shari ambalo litakiwa litangulie kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Labitha thiyab jadid min mudh'imata biqadar. Lakini mtu anaweza kuona nyoka ndani ya usingizi wake amevaa nguo nzuri, yani nyoka kaja, lakini magamba yake yale ya kawaida sana, kamwona yuko kawaida sawa, islau mithlaha biannahu yashur, lakini nyoka yule akawa anashindwa kutembea. Unaweza kumuona nyoka katika usingizi wako yupo tukakaa, labda nyoka wa kawaida tu, lakini anashindwa kutembea. Yani unamsogelea wewe, wataka umpige, lakini hawezi kutembea, yani hawezi kwenda. Unajua hii ndoto itaogopesha watu wengi sana. Watu wengi ambao wana matatizo ya majini nyoka watashindwa kufungua klipu hii, lakini inakwambia ili mradi uweze kujitibu. Itawatisha wengi, wataogopa kuifungua hii klipu kwa sababu ya dalili hizi ambazo nyoka ndani ya ndoto watakujia. Kwa hiyo ukimuona nyoka amekaa kwamba unampiga unampiga unampiga, lakini kutembea haliwezi, yani kama nyoka lililoshiba katika ndoto unaliona kwamba limekaa limeshiba. Thiyabu raqibu tujadil ad-dini raa labisan fi fawqa thiyaba dallat ala madhuran min diyari wal harir, basi ujue kwamba nyoka huyo ni kama adui yako aliyekuwa anakupiga vita, anakupiga makombora ya uchawi, anakutesa katika maisha. Basi alamati ala annahu yanalu khaira madhura, basi katika dua zako ulizoomba, dua umeomba kipindi kirefu sana, basi ujue kwamba ala madhulat alkhairi, kwamba Mungu amejibu dua. Yani ukiona umeua nyoka ndani ya usingizi, basi Mungu amekujibu dua. Na maana hiyo kwamba ukiona usingizini nyoka umemshinda, umemuua, aidha kwa nyundo, aidha kwa panga, aidha kwa dua tu, basi umeshinda vita vya uadui wa kichawi. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, nimeyazungumza haya ili mradi watu wajue kwamba nyoka kuota katika ndoto yana bishara gani, na watakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haimaanishi kwamba uko katika nchi ya mbali. Hata kama uko mbali, basi unaweza kunitafuta kwa namba yangu hasa kwa namba shekhe, mimi naota zaidi ya hivyo, mimi naota nyoka kadhaa kadhaa kadhaa, nitakwambia jinsi gani tufanye, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ambaye upo Tanzania, unaishi Dar es Salaam, basi inshallah Unatakiwa ufike kituoni kwetu hapa Magogo Matatu, njia ya Mbagala. Panda basi, ukifika Mbagala chukua gari la Kisemvule, sema nishusheni Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu, kiuliza tu kwa Sheikh Salum Damba nyumbani kwake anapofanyia watu dua ni wapi, utakuja, tutazungumza, tutajadiliana, ili mradi kuweza kuondosha matatizo ambayo unayoyaona katika ndoto na mitihani ambayo unayo biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.